Breez Online TV, the world comes to you.
Huu ni mwaka wa 100 tangu wamisionari wa shirika la Bikira Maria Consolata walivyofika Tanzania, walivyofika Iringa, walivyofika hapa Tosamaganga. Hivi basi hija hii ya siku ya leo ni sehemu ya maadhimisho ya yubilei ya miaka 100 ya shirika la Consolata Tanzania hapa Tosamaganga. Mmekuja wakati mwafaka kuhiji, na tukumbuke kwamba mwaka huu pia ni wa 100 tangu Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 alipoandika waraka ambao ulikuwa ni mwongozo kwa wamisionari wote, uliitwa Maximum Illud. Ni waraka wa kimisionari ambao umetimiza miaka 100 mwaka huu, na waraka huu ulikuwa ni mwongozo kwa wamisionari wote, na Baba Mtakatifu Francis ametuagiza kanisa lote duniani kwamba mwezi Oktoba, mwezi wa Bikira Maria mwaka huu, uwe ni mwezi maalumu wa kimisionari. Kwa hivyo hija yetu ipo katika ndani kabisa ya umisionari hapa Iringa na popote Tanzania. Basi ni vema basi, kwa kuwa tuko kwenye adhimisho la miaka 23 ya tangu Radio Maria ilipoanzishwa hapa Tanzania na ni miaka 100 ya shirika la Bikira Maria Consolata hapa Tanzania, tuelewe kwanza umisionari wenyewe ni nini. Umisionari wenyewe sasa ndio roho ya kanisa. Kanisa haliwezi kuwepo bila umisionari. Yesu anaondoka anasema nendeni, manake anawatuma popote. Na leo sisi anatutuma kwa njia ya utume wetu ndani ya Radio Maria. Na ndipo hapo tunapotambua kwamba kumbe sisi ni wamisionari. Kila mmoja kwa mujibu wa ubatizo wake ni misionari. Na sisi kwa namna ya pekee kwa njia ya utume wa Radio Maria. Radio Maria sio tu Padre Maendeleo au akina Dada Leonia na kadhalika, bali ni kila mmoja popote pale alipo, maadam ni mwana Radio Maria, kwa namna moja au nyingine tayari ni misionari. Pamoja na Bikira Maria tunainjilisha, tunauendeleza umisionari. Kwa hivyo ningependa basi semina hii, somo letu hili lihusu liangalie kwanza Tanzania yenyewe. Tutaangalia maana ya umisionari na baadaye tuione Tanzania yenyewe. Tuanze na Tanzania yenyewe. Tunaona kwamba sisi hapa Tanzania adhimisho hili la miaka 100 ya uinjilishaji wa shirika la Bikira Maria Consolata ni fursa mwafaka ya kutafakari matunda ya umisionari jimboni Iringa na katika muktadha wa miaka sasa ni 151 ya uinjilishaji Tanzania bara. Mtakumbuka mwaka jana tuliadhimisha yubilei ya miaka 150 ya umisionari, ya utume wa kimisionari Tanzania. Kwa hivi kwanza kabisa yatupasa kudadavua maana ya maneno mawili ili tuweze kuelewana vizuri. Neno la kwanza ambalo tunatakiwa kulidadavua ni neno Injili. Uinjilishaji na umisionari. Tuseme maneno haya mawili, uinjilishaji na umisionari, maana yake nini? Maneno haya mawili ndiyo yanayobeba uzito mkubwa katika hija yetu hii. Neno uinjilishaji linatokana na neno la Kiyunani euangelion, yani injili kwa Kiswahili, habari njema iletayo furaha. Hii ni habari njema iletayo furaha. Kwa hivi ni habari ya faraja. Hakuna mwanadamu duniani asiyetafuta furaha, asiyetafuta faraja. Sasa neno injili lina maana ya furaha, habari njema inayokuletea furaha, tena ile furaha ya kweli. Sisi tunajua tunatafuta furaha katika mali, katika madaraka, katika vyeo, katika utajiri na umaarufu na mambo mengi, lakini hata tukipata yote hayo, furaha yetu huwa haidumu. Tunaendelea kutafuta na kutafuta na kutafuta, hatufikii mwisho. Kumbe injili inakuletea habari ya furaha ambayo ukishaipata hiyo uhitaji kingine chochote. Mtakumbuka Yesu aliwaambia mitume, nendeni mkawaambie watu ufalme wa Mungu umefika. Ile ndio habari njema yenyewe. Na ndio maana aliwaambia msibebe wala viatu pea mbili wala mkoba wa fedha wala sijui nini, chukueni fimbo tu.
Fimbo kielezo cha uadilifu. Myahudi mwanaume anayeonekana mwadilifu, mtu mzima aliyekomaa, anayeweza kusikilizwa, alikuwa anashika fimbo. Kwa hivi ni kielezo cha mila na desturi yao. Na sisi hicho ni kielezo hadi leo kwamba huwezi kubeba injili wewe mwenyewe ukiwa sio mwadilifu. Kwa hivi basi kwamba aliwaambia wasibebe chochote ni kielezo kwamba injili walioibeba ndio kila kitu, ndio utajiri wenyewe, ndio mamlaka yenyewe, ndio kila kitu. Wewe unachohitajika tu kuwa mwadilifu kwa neema ya Mungu. Basi ndio hiyo habari ya furaha. Kwa hivyo habari njema yenyewe ni Yesu Kristo. Wale mitume walimbeba Yesu Kristo kwa sababu aliwaambia nendeni mkawaambie ufalme wa Mungu umefika. Na ufalme wa Mungu unatangazwa na kusimikwa na Yesu Kristo mwenyewe. Na sisi kwa umisionari wetu tunaendelea kuutangaza na kuusimika kwa njia ya Radio Maria. Kumbe neno umisionari linatokana na neno la Kilatini missio, mitere, yaani kutuma, kutuma. Umisionari ni nyenzo kuu ya uinjilishaji, kwamba ndio maana Mtaguso wa Pili wa Vatikani unasisitiza na kukumbusha kuwa kila Mkristo ni mwinjilishaji na hivyo ni misionari kwa mujibu wa ubatizo wake. Tukisoma kati ya hati za mtaguso inayohusu uinjilishaji kwa watu wa mataifa inaitwa Ad Gentes namba 28. Kwa hivyo unaona kwamba sisi utume wetu wa Radio Maria ni tunda la mtaguso wa pili wa Vatikani unaosema kila mtu ni misionari. Na sisi kwa njia ya Radio Maria kanisa limetupa fursa ya kuinjilisha, ya kuwa wamisionari, ili tutumie vizuri karama yetu kama wabatizwa. Kwa hivi Radio Maria ni nyenzo ya uinjilishaji, ni chombo cha uinjilishaji ambao sisi Wakristo tumepewa tuweze kutumia karama zetu mbalimbali, tuweze kutumia rasilimali zetu mbalimbali kwa ajili ya uinjilishaji. Chimbuko la uinjilishaji ni Mungu mwenyewe, Mungu Baba. Mungu katika nafsi zake tatu tunaona kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja katika utume tofauti. Lakini chimbuko la uinjilishaji ni Mungu Baba. Mungu Baba ndiye asili na chimbuko la uinjilishaji. Kumbe nafsi ya kwanza, Mungu huyu ambaye ni nafsi ya kwanza alimtuma mwanaye wa pekee, nafsi ya pili Yesu Kristo, aje duniani kwa kufanyika mwili ili kutufundisha na kutukomboa. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 hadi ya 18. Injili ya Yohane sura ya 3 aya 16 hadi ya 18, pale tunapoambiwa Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtuma mwanaye wa pekee aje ulimwenguni kukomboa. Kwa hivyo unaona Mungu ndiye anaye, Mungu Baba anamtuma mwanaye. Kwa hivyo yeye ndio chimbuko la umisionari. Na hivi basi Yesu mwana wa Mungu, kwa sababu anatumwa na baba yake, yeye ndiye misionari wa kwanza. Kwa sababu neno misionari manake mtumwa, yule anayetumwa. Na leo tunatumia sana neno mpelekwa. Kwa hivyo ni yule aliyetumwa, ameagizwa, kile alichokibeba ameambiwa na mwingine kipeleke. Kwa hivyo Yesu Kristo sasa, Kwa hiyo tunaona kwamba kimsingi Mungu Baba baadaye alimleta Roho Mtakatifu na nafsi ya tatu ili aje kutusaidia kutukumbusha yote aliyofundishwa na Mungu Mwana. Tukisoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya 25 hadi 26. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 25 hadi 26, tunaona Yesu anasema ni sitawaacha peke yenu. Yesu ambaye ndiye misionari aliyetumwa na Mungu Baba, yeye Mungu Mwana anasema sitawaacha, nitamtuma Roho ambaye atawakumbusha na kuwafundisha yote. Kimsingi katika nafsi ya Yesu Kristo tunaona mambo yote mawili, yaani Injili na umisionari, vyote viwili kwa pamoja. Injili na umisionari vipo vyote viwili katika nafsi ya Yesu. Yaani Yesu Kristo mwenyewe ndiye Injili, yeye mwenyewe ndiyo habari njema, Na sisi tunajua vizuri kama wana wa Maria, Bikira Maria alivyoambiwa utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo neno wa Mungu alifanyika mwili ndani ya mwili wa Bikira Maria. Kwa hivyo alipokea injili yake, injili ilifanyika mwili ndani ya mwili wa Bikira Maria ambaye ni Yesu. Tunasali kila siku, neno wa Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hivyo Yesu Kristo ni neno la Mungu, yeye mwenyewe ni injili, na wakati huo huo Yeye ni misionari. Kwa wakati huo yote mawili, yeye ni Injili na yeye mwenyewe ni misionari. Ndio maana alipoanza kuhubiri, tukisoma Injili ya Marko sura ya kwanza ya 15, maneno ya kwanza kabisa ya Yesu katika Injili ya Marko anasema, tubuni na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umefika. Anasema wakati ni huu, wakati mwafaka umefika, tubuni na kuamini katika Injili. Injili ni yeye mwenyewe, kwamba watu wafanye toba, wabadilike na wamwamini Yesu. Hiyo ndio habari njema ambayo Yesu aliileta. Kwa hivyo Yesu aliasisi kanisa ili katika Roho Mtakatifu alitume kuipeleka Injili popote duniani. Kwa hivyo sisi wana kanisa tunaendeleza utume ule ule ambao Mungu Baba alimtuma Yesu. Yesu akaja duniani akatufundisha, na Yesu akamtuma Roho Mtakatifu pamoja na Mungu Baba, wakaja ili watuendelee kutukumbusha. Kwa hivyo sisi yale yote tunayoyafanya katika utume wa Radio Maria ni yale yale ambayo Yesu aliyafundisha. Roho Mtakatifu ndio anayetuongoza, anatuendelea kufundisha na kutukumbusha. Ndio maana siku ya ufufuko Yesu alipowatokea mitume, tunasoma Injili ya Yohane sura ya 14, sura ya 20 aya ya 21 hadi ya 23. Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 21 hadi ya 23. Yesu anasema, pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaowaondolea dhambi wameondolewa na mtakaowafungia wamefungiwa. Kwa hivi sisi tunayo mamlaka kama wainjilishaji, kama wamisionari, tumepewa mamlaka dhidi ya dhambi. Kanisa limepewa hayo mamlaka, mtakaoondolea dhambi wameondolewa, kwa sababu tumepewa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo uinjilishaji wetu sisi ni uinjilishaji ule ule wa Bwana wetu Yesu Kristo, wenye nguvu za kimungu na mamlaka ya kimungu. Kwa hivyo tendo hilo la Yesu kulituma kanisa katika Roho Mtakatifu huitwa utume wa kimisionari. Na hapa ndio tunaingia kwenye roho yenyewe ya kimisionari, utume wa kimisionari. Kanisa limembeba Kristo, yani Injili, ili kumpeleka popote duniani, yani umisionari. Kwa hivyo wewe Mkristo ulipobatizwa unambeba Kristo. Sasa huyo Kristo uliombeba lazima umpeleke mahali fulani. Kwa hivyo lazima uwe misionari. Hauwezi kuwa umebatizwa tu ukabaki hivi hivi bila kumpeleka Yesu popote. Lazima umpeleke mahali fulani, ndio sasa unakuwa misionari. Kila mwaka kanisa, kila mwana kanisa tunasema kila mwana kanisa ni mbeba Kristo. Kwa hiyo ni Kristofa. Kristofa maanake mbeba Kristo, ili atumwe kumpeleka Kristo kwa wengine. Na sisi wana Radio Maria tumembeba Kristo na tunampeleka Kristo kwa wengine kwa njia ya Radio Maria, kwa michango yetu, kwa mafundisho yetu, kwa namna yoyote ile ya kuitegemeza radio hii, kutegemeza utume. Kila mmoja katika nafasi yake anampeleka Kristo kwa wengine. Kama nilivyosema, Radio Maria ni fursa mwafaka kwa nyakati za leo kumbeba Kristo na kumpeleka kwa wengine. Kwa hivi unapokuwa mwana Radio Maria kwenye utume huu, umetimiza vizuri umisionari wako, kwa sababu umetumia teknolojia iliyopo ya nyakati za leo kutimiza utume wa kimisionari. Kwa hivi basi, utume wa kimisionari unajikita katika kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu. Sasa ona ni heshima gani wewe uliopewa kama Mkristo kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu kwa njia ya kisasa kabisa ya Radio Maria. Sasa hivi kwa mfano watu wangapi wanatusikiliza? Ni watu na popote duniani. Na popote duniani. Sasa hii ni jambo mwafaka kwetu sisi kuona tunashiriki kikamilifu. Kwa hivi ni utume wa kimisionari unaothibitisha kuwa kila mtu anayo haki ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hivi basi kwa haki hiyo kila Mkristo anaingia kwenye wajibu wa kuuishi na kuutangaza huo ufalme wa Mungu. Mtakumbuka tukisoma Injili ya Marko sura ya 7 aya 31 hadi ya 37. Injili ya Marko sura ya 7 aya 31 hadi 37, Yesu alikuwa maeneo ya wapagani, maeneo ambayo sio ya Wayahudi, lakini kule alikutana na mtu ambaye ni bubu na ni kiziwi, manake hawezi kusikia na hawezi kuongea. Yesu alifanya tendo kama mganga wa kienyeji, alichukua mate, alichukua matope, alimgusa macho, masikio, alimfanyia efata, manake alimfungua, alimuingiza kwenye haki, haki ya kushiriki, ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu ambaye Wayahudi walikuwa wanasema huyu mpagani hana haki, Ya kumjua Mungu wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo. Kumbe Yesu anavunja hiyo mipaka yote, kwamba sasa amekuja Mungu wa Yesu Kristo, sio tena Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo, ambao Mungu alitokana na hilo kabila la Ibrahimu, Isaka, Yakobo, baadaye ikawa taifa la Israeli, watoto 12 wa Yakobo. Sasa amekuja Yesu ambaye yeye ni kweli wa ukoo wa Daudi, lakini hana damu ya Daudi. Ndio maana alizaliwa na Bikira Maria. Yosefu ambaye ni wa ukoo wa Daudi akawa baba mlishi, akamlea Yesu Kiyahudi, lakini Yesu hakuwa na damu ya Yosefu ambaye ni wa ukoo wa Daudi. Hiyo ni kielelezo kwamba sasa amekuja Mungu ambaye hafungani na kabila moja wala na damu ya mtu wala na ukoo fulani, ni Mungu wa wote. Ndio maana Yesu alivyoenda maeneo haya ya Tiro na Sidoni, akamfanyia Efata huyu mtu, akamfungua masikio na akamfungua midomo yake, kwamba wewe una haki. Na wewe Mkristo ulipobatizwa ndipo ulipofanyika misionari, ulipewa haki yako ya kushiriki ufalme wa Mungu, kwa sababu padre, tendo la mwisho katika ubatizo, anakufungua masikio na midomo yako kwa ishara ya msalaba. Anasema Kristo aliyefungua masikio ya viziwi akufanya ulisikie neno la Mungu. Kristo aliyefungua mabubu, aliyefanya bubu aseme, anakufungua midomo yako ili neno la Mungu lilolisikia masikioni mwako ulitangaze kwa midomo yako. Ndio hitimisho la liturujia ya ubatizo, kuonyesha kwamba wewe umepewa haki ya kushiriki ufalme wa Mungu na kuutangaza. Kwa hivyo sisi haki yetu tuliyoipata wakati wa ubatizo na wajibu wetu tuliopata wakati wa ubatizo tunautumia sasa katika utume wetu ndani ya Radio Maria kwa namna moja au nyingine. Hivi kimsingi utambulisho wa Kanisa Katoliki unajidhihirisha katika utume wa kimisionari ambao ndio haswa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, mwasisi wa kanisa, katika kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu. Tuyakumbuke maneno ya Injili ya Mathayo ambayo Mathayo alituandikia, maneno ya Yesu, Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 hadi aya ya 20. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 18 hadi aya ya 20. Anaandika hivi Mathayo: Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hilo ni neno la Bwana.
Sifa kwako ewe Kristo.
Hivi basi utume wa kimisionari katika kanisa unajikita katika Ukatoliki. Neno Ukatoliki, utume wetu sisi wa kimisionari wa Radio Maria, utume wa kanisa unajikita katika neno Ukatoliki. Yesu aliposema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na sisi Radio Maria ipo karibu nchi zote duniani, mataifa yote. Na saizi wanaotaka kutusikiliza hata kwa njia ya internet popote duniani watatusikia. Huu ndio Ukatoliki. Na hapa ndani tuko watu wa makabila mbalimbali ya Tanzania. Huu ndio Ukatoliki. Umisionari unajikita katika Ukatoliki. Ndio maana hata hapa Tosamaganga, ambao ndio mlango wa imani jimbo la Iringa, wamisionari wa kwanza waliokuja walitoka Ujerumani na waliofuata walitoka Italia, na wakatufundisha sisi wote, tumekuwa sisi wenyewe wamisionari. Kwa hivi neno la kwanza Ukatoliki, enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi. Ni utume unaopata kibali katika uweza wa kimungu toka kwa mwasisi wake. Kwa hivyo umisionari wetu, utume wetu wa kimisionari una mamlaka, una uweza, una nguvu za kimungu. Ndio maana Yesu akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo unachokifanya wewe kama mwanautume wa Radio Maria, kama misionari, unachokifanya wewe kina mamlaka ya kimungu mbinguni na duniani. Ni utume unaomwagiza mwanadamu katika uhalisia wa uumbaji wa kuwa ni mfano na sura ya Mungu. Kila mtu duniani ni sura na mfano wa Mungu. Ndio maana Yesu akasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwamba unazaliwa upya. Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake anakuzaa upya kwa njia ya kanisa unapobatizwa. Unabatizwa sasa kwa jina La Mungu, yani la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ulivyozaliwa katika mwili, ulizaliwa katika jina la baba yako na mama yako. Kumbe unapobatizwa na kanisa sasa unazaliwa katika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo sisi jina letu sisi ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwamba jina ulilonalo wewe hapa, Baba Joni, sijui Leonia, sijui Leonard, sijui Maria, sijui nani, haya ni majina ili jamii iweze kututofautisha. Lakini kwa Mungu sisi jina letu ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana padre anakubatiza anasema mimi nakubatiza, anataja jina ulilopewa na baba yako, si ndio? Sofia, jina hilo ulipewa na mama yako na baba yako. Nakubatiza sasa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pale sasa wewe umeshakuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Ndio sasa hicho Yesu anasema mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Huu ni uhalisia wa uumbaji kuwa ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo utume wa kimisionari ni utume wenye bima ya maisha ya uhakika wote. Utume unaofanya wewe sasa kwa njia ya kanisa, kwa njia ya Radio Maria ndani ya kanisa, ni utume wenye bima ya maisha, tena bima ya uhakika kabisa. Bima nyingine zote tunazokata sisi tunalipia kila mwaka, sijui kila mwezi, lakini bima ya utume wa kimisionari ni ya uhakika, kwa sababu Yesu alisema, natazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hiyo ndio bima ya kanisa ya uhakika kuliko bima nyingine yoyote. Haina malipo. Malipo ni masikio yako na mdomo wako. Ni utume sahihi na wenye mafundisho ya ukamilifu. Mafundisho yake ni ya uhakika, ya ukamilifu, kwa sababu Yesu alisema, mwende mkawafundishe kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, sio mnayoyatunga nyinyi. Ndio maana alisema pokeeni Roho Mtakatifu. Yale ambayo kanisa linafundisha ni yale yale ambayo Yesu aliyafundisha, na sasa tunaendelea kuyaelekeza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Hatujaongeza wala hatujapunguza, hatujachakachua, ni yale yale mafundisho ya Yesu. Kwa hivyo ni mafundisho ya ukamilifu. Yesu anasema kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kanisa halijaongeza chochote. Kwa hiyo utume wa kimisionari una sifa kuu tano. Utume wa kimisionari sifa zake kuu tano zifuatazo. Sifa ya kwanza ya utume wa kimisionari, sifa ya kwanza ni mamlaka ya kimungu. Yesu alisema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Sifa ya kwanza ya utume wa kimisionari kwamba huu utume una mamlaka ya kimungu. Sifa ya pili ya utume wa kimisionari kwamba utume huu ni una ukatoliki, kwamba wewe utume wako ni kwa mataifa yote bila ubaguzi. Hakuna ubaguzi. Ndio maana kanisa lote linaadhimisha kitu kile kile. Leo hii ukiangalia shajara dunia nzima inabadilika lugha tu. Misa tunayoadhimisha wote ni ile ile. Kiongozi wetu mkubwa ni yule yule, yuko Roma. Hivi hakuna ubaguzi, kanisa lipo popote duniani. Kwa hivyo Ukatoliki, hiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu ya utume wa kimisionari ni uumbaji mpya. Kwamba Yesu alisema ubatizo kwa jina la Utatu Mtakatifu. Huu ndio uumbaji mpya. Sifa ya nne ni uchungaji mwema. Kanisa linachunga kwa wema, uchungaji mwema manake linampeleka mwanadamu katika malisho sahihi, yaani mafundisho sahihi kama alivyofundisha muasisi wake aliposema mkawafundishe yote niliyowaagiza ninyi. Kwa hivyo ni mafundisho sahihi, hatujayatunga sisi. Na sifa ya tano ya utume wa kimisionari ni utume endelevu. Uwepo endelevu wa Kristo ambayo nimesema ni bima ya maisha. Neno la Mungu ni uwepo wa Yesu. Kila tunaposoma neno la Mungu, Yesu yupo pamoja nasi. Aliyesema nami niko pamoja nami mpaka ukamilifu wa dahari. Kila tunaposoma neno la Mungu, Yesu yuko pamoja nasi. Kila tunaposali sala ya kanisa, sala zetu binafsi, Yesu yuko pamoja nasi. Kila tunapoadhimisha sakramenti yoyote kati ya sakramenti saba, Yesu yuko pamoja nasi. Kila tunapoadhimisha liturujia yoyote ile, Yesu yuko pamoja nasi. Mtaguso wa pili unaohusu liturujia namba 7 unasema hivyo. Kwa hivyo hizo sifa kuu tano za utume wa kimisionari ndizo tunazoziona katika miaka hii 150 tuseme ya uinjilishaji Tanzania, utume wa kimisionari. Na sisi Iringa tunaona katika miaka 123 tangu injili imeingia hapa Iringa, hapa Tosamaganga, na tunaona hayo yote katika miaka 100 tangu wamisionari wa Konsolata walivyofika hapa kwetu Tanzania. Hivi basi tunaona kwamba Tunapoadhimisha sisi miaka 100 ya uwepo wa utume wa kimisionari wa wamisionari wa shirika la Bikira Maria Consolata Tanzania hapa Iringa, tunashiriki jinsi wao walivyotangaza ufalme wa Mungu na kuusimika, na sisi leo kwa hija hii tunashiriki pamoja nao. Hivi basi, familia ya Mungu nchini Tanzania inatakiwa itafakari matunda ya utume wa kimisionari katika kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu popote pale, katika familia zetu, katika jumuiya, katika vyama vya kitume, katika vigango, parokia, taifa na popote pale. Basi hayo ndio yalikuwa yanatueleza juu ya utume wa kimisionari. Tuweze kuelewa umisionari ni nini kwanza, kabla hatujawaongelea wenyewe wa misionari, hatujaongea juu ya umisionari nchini Tanzania. Ndio maana ilibidi sasa tuangalie hayo yote kama utangulizi, tumejenga msingi. Daima tukumbuke kwamba utume wa kimisionari hufanyika ndani ya historia. Ndani ya historia. Ndio maana unaona Injili inasema wakati ule Kaisari Augusto alitangaza watu wote wajiandikishe. Ile ni historia kwamba Yesu alizaliwa kipindi ambacho mfalme ni Kaisari Augusto. Ni historia. Ndani ya historia, ndani ya wakati, kama Mungu alivyoumba mwenyewe siku ya kwanza, ya pili na kadhalika. Kwa hivyo utume wa kimisionari unafanyika ndani ya historia. Yaani uinjilishaji hukutana na matukio ya kisiasa, hukutana na matukio ya kiuchumi na kidini, na matukio ya kijamii pale ambapo umisionari unafanyika. Kama hivi sisi leo utume wetu wa kimisionari tunaufanya kwa njia ya radio kutokana na nyakati zetu. Miaka 100 iliyopita hawakufanya hivyo, walifanya kutokana na nyenzo walizokuwa nazo. Sisi leo tunayo radio, tuna vitu vingi, tunazo simu, tunazo television, tunafanya utume wa kimisionari ndani ya historia yetu, ndani ya historia yetu. Hivi basi, hii miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania tunayoiangalia sisi, utume wa kimisionari, tuone imekutana na mambo mangapi ya kihistoria. Utume wa kimisionari umekutana na mambo mangapi nchini kwetu Tanzania? Tunaona kwanza biashara ya utumwa, wamisionari walivyofika, shirika la kina Padre Maendeleo hapo walikuta kuna biashara ya utumwa. Mkutano mkuu wa Berlini, wakati wa ukoloni. Tulikutana na vita ya Majimaji hapa Tanzania, vita ya Majimaji, watu wanapinga ukoloni. Ikaja vita kuu ya kwanza ya dunia ya mabeberu wanagombania maeneo. Vita kuu ya pili ya dunia, wanaendelea kujitanua. Lakini pia kukawa na uhuru nchini kwetu Tanzania. Haya yote ni matukio ambapo utume wa kimisionari umefanyika nchini kwetu Tanzania. Pia mtaguso wa pili wa Vatikano, mwaka 63 hadi 65.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.